Dakika ni ya 8 mara baada ya kutimu saa 1 kamili ya jioni, msikilizaji ambaye ndio kwanza unafungulia redio yako wakati huu. Hii ni Dream FM ya 91.3, na kwa muda mchache uliopita umetoka kuisikiliza kwaya ya Redeemed Voices kutoka pale maeneo ya Makunguru jijini Mbeya, na wanakuambia Bwana ni nuru yangu. Hakika Bwana amekuwa ni nuru yetu tangu ambapo ametujalia neema ya kuiona siku ya mwisho ya wiki ambayo tulianza nayo tangu Jumatatu hadi kufikia hii leo. Ni neema ya Mungu pekee ambayo yatosha maishani mwetu. Basi kwa wakati huu msikilizaji, ni wasaa mzuri wa mafundisho ya neno la Mungu.
Mafundisho ya neno la Mungu ndiyo msingi wetu katika imani. Yapo mengi ya kujifunza katika mafundisho.
Hakika yapo mengi ya kujifunza katika mafundisho. Nikukumbushe kwa wewe ambaye asubuhi ulikosa nafasi ya kujumuika nasi kwenye ibada ya Mito ya Uzima, tulikuwa na somo lenye kichwa kisemacho makusudi ya Mungu kwa kanisa katika siku hizi, katika nyakati hizi za siku za mwisho. Na kumbuka tu Jumapili iliyopita tulikuwa na somo hili na kuna vipengele mbalimbali ambavyo tuliviangalia. Kwa nini ni siku za ama kwa nini nyakati za siku za mwisho? Basi mtumishi wa Mungu Mwalimu Flavianus aliweza kutufafanulia vizuri kwa uzuri, na watu waliweza kupata nafasi pia ya kuuliza maswali. Na jioni hii basi, siku hii ya leo ya tarehe 26, msikilizaji, ni kwamba tunaye mtumishi wa Mungu ambaye amekwisha ingia ndani ya studio na tayari kwa kuanza mafundisho ya neno la Mungu. Kichwa cha somo kwa wewe ambaye unaandika, chukua daftari lako, chukua Biblia yako na kalamu pia. Somo linakwenda kwa kichwa kisemacho uwepo wa Mungu. Hapa ni uwepo wa Mungu. Hiki ndio kichwa cha somo. Kwa nini uwepo wa Mungu? Mtumishi wa Mungu John Kalimwaya yuko hapa wa kanisa la Redeemed Gospel Church lililopo eneo la Makunguru jijini Mbeya, ndiye ambaye atakwenda kutupatia ujumbe wa neno la Mungu jioni hii. Hivyo basi nikusihi usifunge redio yako kwa kuona kwamba masuala ya kusifu na kuabudu yameisha, basi hakuna nafasi nyingine tena. Yesu yuko malangoni pako, anabisha hodi, anachosubiri ni wewe kufungua mlango ili aweze kuketi hapo na kuweka makao. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Ninakushukuru sana ndugu yangu mtangazaji, pia Mungu akubariki.
Karibu sana. Amen, amen.
Lakini pia ningelisema pia hata nawe ni mtumishi wa Mungu mwenyewe, licha ya kwamba upo katika kichwa hiki, waweza kuona pia kama unafanya kazi, lakini pia hata hili Mungu aliweza pia kulitambua.
Amen. Ndio. Amen.
Kwa kubwa na la msingi, ningelipenda kualika wasikilizaji wetu wanaofuatana pamoja nasi, hasa especially ndugu zangu wa Kristo.
Amen.
Msingi wa maisha yetu ya wokovu au ya Ukristo yapo kwenye kitu kimoja peke yake kinachoitwa mafundisho, na mafundisho yametofautiana, lakini pia huwa tunachoamini mafundisho ni neno la Mungu lenye kuweza pia kutujenga, kutuimarisha.
Hakika.
Lakini pia ukumbuke katika ulimwengu tulionao kumekuwa na changamoto nyingi sana.
Amen.
Watu wengi wamekuwa na upungufu wa maarifa ya neno la Mungu. Sasa mimi ninaamini yamkini pengine kupitia kipindi hiki, kwa kadri Mungu atakavyotusaidia kwa sehemu, kuna baadhi ya vitu tutavigusia.
Amen.
Lakini pia kama ulivyoweza kutoa utangulizi kwa wasikilizaji wetu, somo letu la leo lina kichwa kinachozungumzia ni kuhusu uwepo wa Mungu.
Wa Mungu.
Hilo ni jambo la msingi. Mtu yoyote lazima aamini kwamba Mungu yupo.
Yupo.
Unaposoma Zaburi sura ya 14 mstari wa kwanza umeandikwa hivi: mpumbavu amewaza moyoni mwake hakuna Mungu. Kwa sosi ya kila kitu katika ulimwengu huu lazima tujue ni Mungu. Lakini and then baada ya kupata nafasi ya kushiriki ibada makanisani, nini kinachofuatia? Ni malezi sahihi ya neno la Mungu.
La Mungu, hakika.
Tunapozungumzia malezi sahihi, maana yake pia kuna mafundisho mengine yamegoshiwa, hayana uwezo wa kuweza kumsaidia mtu akue katika kiwango ambacho Mungu amekikusudia. Kwa hiyo tupo katika nyakati ambazo pia ni za hatari, na ndio maana sasa juu ya uthibitisho wa jambo hili tunaona pia Yesu anavyotoa maelekezo na maagizo kwa wanafunzi wake. Unaposoma kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 umeandikwa hivi, akasema, basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana Na Roho Mtakatifu. Hilo ndio andiko letu la msingi ambalo pia linatoa mwongozo. Hapo unaona Yesu Kristo anatoa maelekezo kabisa kwamba agizo la kwanza ni kuwabatiza, kuwafundisha watu. Ninapozungumzia kuwabatiza, ili neno limekuwa lina utata kidogo. Na ndio maana pia sasa hivi kumekuwa na contradiction baina ya ubatizo wa maji mengi na ubatizo wa maji machache.
Ndio.
Lakini leo sasa hatuingii huko, isipokuwa ninachotaka kuzungumzia kuna ubatizo, kumzamisha mtu katika mafundisho ya neno la Mungu. Kwa Yesu aliliona hili na ndio maana pia akasema enendeni ulimwenguni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi. Lakini pia kuna andiko lingine la uthibitisho. Unaposoma Marko sura ya 16 mstari wa 15 umeandikwa hivi, anasema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atakuwa amekwisha kuhukumiwa. Sasa neno kubatizwa hapa ambalo pia tunaona Yesu amelitumia kwenye kitabu cha Marko, manake ni kuwadhamisha watu katika mafundisho sahihi. Kwa hiyo ukija pia sasa kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9 anaongea hivi, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Neno kuokoka ni kupona au kukombolewa. Lakini pia 10 anasema hivi, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anatufuatilia sasa hizi, yamkini pengine uko nyumbani au kwenye daladala au uko hospitalini, ukumbuke somo letu lina kichwa kinachozungumzia ni kuhusu uwepo wa Mungu. Sasa huyu Mungu kabla hatujamleta kwako, lazima ujue kanuni ya kuweza pia kumpokea, lakini pia tunapokuwa tunaamini tunahesabiwaje kuwa na haki, na ile haki tukisha kuwa nayo, je, tunapokea majibu ya aina gani kutoka kwa Mungu? Ndio maana sasa hivi kumekuwa na changamoto kubwa sana katika maisha ya wanadamu ulimwenguni pote, especially sana tutakapojitoa na kutia bidii katika kumtafuta Mungu wa kweli, kuna baadhi ya maeneo tutamuona Mungu akileta suluhisho au majibu. Ndio maana sasa hivi ndugu yangu mtangazaji na mtu ambaye unanifuatia huko uliko, shetani ameweza pia kuwachanganya watu katika maeneo makubwa matatu. Jambo pia namba moja kwenye mahusiano. Hii ndio source ya kila kitu kufanikiwa katika ulimwengu tulionao. Hata nyinyi mko hapa studio, nadhani kwa nini pia redio inafanikiwa na inazidi kuwa bora, kwa sababu management yake pamoja na mahusiano mumetengeneza vizuri. Sasa pia maana yake ni kwamba mahusiano yakiharibika, kila kitu hakitakaa vizuri. Sasa pia ndivyo ilivyo pia leo, hata watu wengi wamepoteza mahusiano yao na Mungu. Sasa nini kinachotokea? Kuna baadhi ya effect, kuna baadhi ya madhara ambayo sasa tunaanza kuiona katika maisha. Kwa sababu gani? Kwa lugha nyingine, hao watu yamkini pengine wamekataa kuamini kama Mungu yupo, na kama kuna Mkristo ambaye yamkini pengine huenda yeye yupo kwa sababu alimkuta babu, shangazi, bibi anasali, akaona hii ni njia au ni desturi ya kuabudu, lakini asifanye hivi vitu kwa kumaanisha bado pia anataka. Na ndio maana pia leo tumepata Wakristo ambao kila wakati wanahitaji sana kuombewa, sio kufundishwa kuomba ili wapokee majibu kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo uwepo kuhusu Mungu ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo ndugu yangu msikilizaji, kanuni ya Mungu iko hivi, kila jambo lazima pia liwe na utaratibu. Kwa hiyo elimu ya Ukristo si kitu cha kukurupuka, ni kitu ambacho kinahitaji watu wafundishwe hatua baada ya hatua, na ukumbuke kwamba kumjua Mungu ni mchakato, sio jambo la siku moja. Kwa hiyo katika mgawanyiko wa hili somo limegawanyika katika vipande vitatu ambavyo nitakwenda kuwashirikisha wasikilizaji wetu kwa kadri Mungu atakavyonisaidia. Yamkini pengine katika eneo la kwanza mtu anaweza akashindwa kuelewa kuhusu uwepo wa Mungu. Lakini pia kuna jambo la pili tutakwenda kuangalia binadamu. Sasa lazima pia ujue binadamu au mwanadamu na mtu ni vitu viwili tofauti. Unaporejea kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Mungu alisema na tufanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu. Hilo ni jambo la msingi. Sasa Mungu anatamani kukufanya wewe iwe image yake katika ulimwengu huu. Lakini je, ni nini ambacho kimetokea hapa katikati? Hilo ni jambo ambalo yoyote ambaye ananifuatilia sasa hivi inatakiwa ajiulize kichwani mwake na yuko wapi. Lakini pia jambo lingine ambalo pia sasa tunapaswa kulielewa kwamba ukumbuke kama katika ulimwengu huu hatukujileta, maana yake yuko aliyetuleta, na kama aliyetuleta ametuweka hapa duniani kwa sababu gani? Lakini pia baada ya kumaliza mission ambayo Mungu ameitia katika mioyo yetu, je, huko tunakokwenda kukoje? Sasa hivi ni vitu vya msingi sana. Sasa watu wengi pia leo hawajafundishwa Madhara ya dhambi. Pia leo watu wengi hawajafunzwa madhara ya kuto kumwabudu Mungu kwa kina. Kuna baadhi ya vitu wamekuwa wakichukulia juu juu, na ili jambo ukilitazama. Kwa hiyo Mungu atusaidie tumtafute kwa kumaanisha, ataonekana.
Amen.
Changamoto za kimahusiano ambazo nimegusia hapo zitaondoka. Lakini pia jambo la pili kwenye swala la marriage, mambo ya ndoa. Lakini jambo lingine unapozungumzia kwenye marriage pia ukumbuke kwamba kabla watu hawajafikia kwenye stage ya kupanga mikakati ya kuoana, kunadhaliwa kitu kinaitwa mahusiano au ukatengenezeka uchumba. Lakini pia ujiulize leo ni mabinti wangapi, ni wakaka wangapi wale watu ambao walitarajia wangelikuwa nao sio. Na inapofika hatua atakapokuta mtu mwingine anapoingia katika maisha, atakapoanza kuona baadhi ya vitu haviendi sawa, moyoni mwake au mawazoni mwake linakuja jambo ningelijua. Sasa hii yote ni kutokana na ukaidi ya watu kutokumjua Mungu. Lakini pia tunapomwamini Mungu na kuhesabiwa haki, Mungu anayo majibu kwa kila mtu. Lakini pia jambo lingine pia la tatu, mambo ya uchumi. Sasa the way jinsi ambavyo ulimwengu unavyotafsiri uchumi sivyo ambavyo Biblia inatafsiri.
Amen.
Na kwa maana hiyo watu wakishakaa katika Mungu wakajifunza uwepo wa Mungu maishani mwao, hivi vitu vitatu havitaleta shida kwao. Kwa hiyo ndugu yangu msikilizaji, mahali pia popote pale ulipo, yamkini pengine huenda huna nafasi ya kwendaga kanisani, lakini kama Mungu amekupatia nafasi ya kufungulia redio hii, ni wakati wako sasa wewe wa kuweza pia kuchukua maamuzi. Lakini pia ukumbuke tunapozungumzia msingi wa mafundisho ambao Yesu aliuzungumzia, mfano ni huu: hakuna mahala mwanafunzi akawepo mwalimu asiwepo, wala shule pia isiwepo. Lakini pia tunapaswa kujifunza katika ulimwengu huu, shule zipo nyingi na zote zina majina yote ya kuitwa shule, lakini pia ukumbuke kuna shule ambazo zinaitwa bora, na ndio maana pia hata tofauti ya kufaulisha wanafunzi zimetofautiana kwa kiwango Kikubwa.
kikubwa.
Hali kadhalika pia na kwa Mungu ni hivi hivi. Na ndio maana sasa unaposoma Yohana sura ile ya 17 mstari wa 3, Yesu anaongea maneno haya, uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee. Pia leo bahati mbaya watu hawajamjua Mungu, watu wamejua watu. Na ndio maana mtu kimuuliza unasali mahali gani, badala ya kutaja kanisa analosali atakutajia jina la mtu. Huu ni ujinga ambao umepitiliza kiasi. Na pia ukumbuke Biblia inatoa maelekezo. Unaposoma Waefeso sura ya 5 kuanzia mstari wa 16 na 17, anasema tuangalie sana jinsi tunavyoenenda, kwani zamani hizi ni za uovu. Lakini pia Biblia inatoa maelekezo haya, anasema tena tusiwe wajinga. Kwa hiyo ukumbuke kinachoweza pia kumsaidia na kumtoa mtu katika ujinga ni elimu sahihi ya Mungu. Kwa maana hiyo, mtu wa Mungu, nadhani pia bila shaka umekwisha anza sasa kuona kule ambako tunaelekea. Kwa hiyo wokovu tunaozungumzia si kitu cha bla bla kama ambavyo pia watu wengi wanafikiri. Ni zaidi ya mtu ambaye anakwenda kusomea PhD za kidunia, kwa sababu huyu ambaye anakwenda kumsomea ndiye ambaye ametuleta sisi katika ulimwengu huu. Kwa hiyo ndugu yangu unayenifuatilia popote ulipo, namshukuru Mungu kwa ajili yako, kupe neema uweze kulielewa hili. Lakini sasa nataka niongelee kipengele ambacho ni cha msingi sana, kama pia ulivyo sasa katika ulimwengu huu, kwamba kila kitu huwa kinakuwa na utaratibu wake. Hali kadhalika pia ndivyo pia hata Mungu alivyo. Unaposoma Malaki sura ya 4 mstari wa 6 inazungumzia nini? Inasema maneno haya, anasema naye atageuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto wao itawaelekea baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Malaki sura ya 4 mstari wa 6 ni andiko ambalo tulikuwa tunaendelea nalo. Lakini pia kumbuka nilisema katika mfululizo wa mafundisho nilikuwa nimetolea mfano. Mfano tukasema alipo mwanafunzi lazima pia mwalimu awepo, na kama mwalimu au wanafunzi wapo lazima pia shule iwepo. Lakini pia tukaishia kwenye mfano huu. Ingawa pia shule zipo nyingi, lakini si kila shule inaweza kawa na sifa ya kuweza pia kufaulisha watu. Na pia tukarejea kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 5. Tulianzia mstari wa 16, lakini hapa pia tutaanzia mstari wa 15. Anapozungumzia tuangalie sana jinsi tunavyoenenda. Anasema kwani zamani hizi ni za uovu. Lakini nini anachomaanisha? Anasema pia, anasema tusiwe wajinga, bali tujue ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Na hiki ndio kitu ambacho kimekuwa kinaleta shida kwa watu wengi sana. Na ndio maana pia nimesema ni rahisi sana kumkuta mtu anasali katika dhehebu fulani, lakini ukimuuliza atakwambia nilikuta mlolongo wa familia yetu unaabudu katika hii Huduma. Sasa zana ya kumjua Mungu ni ya mtu mwenyewe. Unapokuwa umekwisha kupevuka, lazima akili yako ianze kuchekecha. Na nimesema mtu yote ambaye anaamini kwamba Mungu hayupo atakuwa na matatizo makubwa sana, ni zaidi ya mtu wa malazi ya kisaikolojia, kwa sababu kuna evidence za kidunia ambazo zinathibitisha kabisa kwamba hivi vitu pasingelikuwa Mungu visingelikuwepo. Sasa hivyo kila mtu anavifahamu. Mfano, kuna kitu kinaitwa natural resource gift, vitu ambavyo vinasababisha kuendesha maisha ya mwanadamu, vinatoa access kwamba Mungu yupo. Sasa inakuwaje mtu anashindwa kumjua huyu Mungu? Sasa huyu Mungu ili pia kuweza kujua yupo, Mungu wetu pia ni wa utaratibu. Kwa tumeona kule Yesu alipokuwa amewatokea wanafunzi wake na kuagiza waende kila mahali ulimwenguni, lakini pia kuwashuhudia, kuwaeleza watu na kuwafundisha. Sasa tukawa tumeishia kwenye ile eneo, tukasema pia kama ilivyo sasa katika ulimwengu huu mambo mengi yamekuwa yakifanyika kwa utaratibu. Nikaja kutoa mfano pia hata kwenye studio yenu hii. Kwa nini yamkini pengine mnafanya vizuri? Maana yake ni kwamba management na mahusiano imekaa vizuri. Sasa pia lengo la vipindi hivi vyenye kuimarisha imani za watu ni kuwarejesha watu kwa na kuwa na mahusiano mazuri kwa Mungu, kwa sababu Mungu ndio mwenye majibu. Lakini pia nikasema ujiulize, ni kwa nini pia leo watu wengi sana wanapenda kuombewa badala ya kufundishwa wajue namna pia ya kuweza kuomba ili wapate majibu katika maisha yao. Sasa huyu anayekufundisha au huyu ambaye pia anakualika kila siku akuombee, siku atakapokuwa ametolewa na Mungu, ni nani atakaye kuombea? Kwa hiyo ukumbuke kwamba elimu hii ya uwepo kuhusu Mungu, watu wanapaswa kumtegemea Mungu na kujifunza principle za Mungu na kujua Mungu ni nani. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo tukaja kusoma andiko kwenye kitabu cha Malaki sura ya 4 mstari wa 6. Andiko hili limeandikwa hivi, asema naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, anasema na mioyo ya watoto wao iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Kwa hiyo laana tumeona ni mchanganyiko wa matatizo ambao haijalishi mtu ana nafasi gani, iwe kwenye private sector au serikalini. Na ndio maana pia unaweza kushangaa unamwona mtu ni kama yuko na ajira nzuri, lakini mwisho wa siku unashangaa amekunywa sumu au kajitundika. Nini kinachokuwa kimefanya hayo yote nyuma yake? Sasa ukumbuke majibu yetu yote yapo kwa Mungu. Na ndio maana sasa pia Yohana kwa kulithibitisha hili, tunaposoma Yohana 1:6 asema palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Kazi Yohana ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kuwafungua watu fahamu wamjue huyu Mungu. Sasa nirejee kwenye kichwa chetu cha pale awali. Nimesema hili somo limegawanyika katika maeneo makuu matatu. Jambo la kwanza tumesema tutaangalia ni uwepo kuhusu Mungu, lakini pia jambo la pili tutakwenda kuangalia mtu, kwa nini Mungu alimfanya mtu kwa sura na kwa mfano wake. Na jambo la nne na jambo la tatu tutakwenda kumwangalia kiumbe anaitwa Lucifer au Shetani. Sasa huyu Shetani au Lucifer pale mwanzoni, kwa nini majina yalibadilika? Lakini baada ya kuwa ameasi, wale roho wachafu waliofukuzwa nao kule mbinguni ambao pia walikuwa ni malaika. Lakini pia je, leo baada ya kuwa wamebadilika, wamefukuzwa, wapo katika ulimwengu huu, ni namna gani wanawasumbua na kuwatesa watu katika maisha yao? Na ndiyo maana pia kama ambavyo nimeongea pale awali, ni muhimu sana kupata muda wa kutosha wa kujifunza ili pia kuweza kuyajua mambo haya. Ni mfano na mtu ambaye anaingia vitani pasipo kujifunza au kujiandaa au kujua mbinu za ile vita, hawezi akashinda. Leo utasikia mtu ameombewa mapepo yametoka, lakini nataka tu nikwambie mtangazaji, uje katika hili eneo. Mfano hapa tuko watatu ndani ya studio, kila moja ana jina lake na kila moja ana kazi yake. Huyu mtu anasema kila siku naombewa mapepo ninadondoka, lakini huyo pepo anayekutesa ni wa aina gani? Kwa hiyo lazima pia ujue hii ni elimu ambayo inahitaji kumtafuta sana Mungu ili akufunulie. Na ndio maana ukashangaa mtu amezunguka kwa watumishi zaidi ya 500 anaombewa shida ile ile haitoki, na hata hao watumishi hawana ufunuo wa kuweza kujua, je, huyu amekamatwa na pepo la aina gani? Kwa hiyo kwa jinsi hiyo utaona kabisa kwamba elimu ya Mungu si kitu cha mchezo. Kwa hiyo sasa turejee kwenye hili eneo. Kwanza lazima pia watu wajue, je, Mungu ni nani? Lazima pia wajue kwanza Mungu ni roho. Lakini pia tutaangalia kisa hiki cha ajabu ambacho pia kuna kitu tutakwenda kujifunza hapa. Kisa hiki cha ajabu tutakipata kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 21 mpaka 24. Sikiliza maandiko haya. Asema Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. 22 asema nanyi mnaabudu msichokijua, lakini anasema sisi tunaabudu tukijuacho, Kwa maana wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini anasema saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi. Sasa sikiliza sentence hii, inasema waabuduo halisi. Maana yake kuna watu hawaabudu kiuhalisia, wanakwenda kwa mazoea. Sasa maneno haya ni Yesu mwenyewe asema waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao ili wamwabudu.
Hii ni 91.3 Dream FM, dakika 38 mara baada ya kutimu saa 11 kamili ya jioni. Msikilizaji, ni wasaa mzuri kabisa wa mafundisho ya neno la Mungu. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye ndio unaungana na sisi, tuko na mtumishi wa Mungu Mchungaji John Kalimwaya wa kanisa la Redeemed Gospel Church lililopo eneo la Makunguru hapa hapa jijini Mbeya. Somo ambalo tuko nalo ni uwepo wa Mungu. Hilo ndio somo letu kwa siku hii ya leo ambalo kichwa chake hicho kinasema uwepo wa Mungu, na tayari tumekwishaangalia vitu mbalimbali, lakini kuna vitu mchungaji amevizungumza hapa kwamba lazima tuviangazie, tufahamu kwanza tunavyosema uwepo wa Mungu tunamaanisha nini, lakini lazima tumwangalie huyu binadamu ambaye sasa anakuwa yeye sasa anatawaliwa na huo uwepo wa Mungu, lakini pia tutamwangalia shetani ambaye sasa amekuwa akinyemelea wale ambao wanakuwa na uwepo wa Mungu huko ndani yao, na yeye ananyemelea kwa ajili ya kunyang'anya na kuharibu. Tutakwenda kutazama hapo namna gani ambavyo tunaweza kushindana naye ili kusudi sasa siweze kunyakua kile ambacho tayari Mungu ameshatupandikiza mbegu iliyo njema. Na yeye adui asipate nafasi kabisa ya kwenda kuharibu hiyo mbegu ambayo imekwishwa panda. Taarifa njema kwanza ni kwa ndugu zetu wa Babe wa Anga. Nikujulishe tu kwamba unaifahamu 30
Kati ya Yesu na huyu mwanamke Msamaria walipokuwa wamekutana katika kile kisima, lakini Yesu alikuwa anawakilisha nini? Lakini pia na yule Msamaria alikuwa anawakilisha nini? Na pia ndivyo ilivyo pia leo. Tunaona hapa Yesu kwenye ile sentensi namba katika kitabu hiki cha Yohana ambacho tumekisoma, nadhani mstari ule wa 23, anasema lakini saa inakuja nayo saa ipo, anasema ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao ili wamwabudu. Manake kama Mungu anawatafuta bado hao watu hawajapatikana, licha ya majina ya madhehebu ya dini walizonazo. Hii mimi binafsi huwa hainitishi, kwa sababu hata Yesu wakati anakuja alikuta kuna dini tatu. Alikuta Mafarisayo, alikuta Masadukayo, lakini pia alikuta na kundi lingine la wapagani. Sasa bado pia ukisoma kwenye kitabu hicho cha Zaburi sura ya 14 mstari wa 2 asema Mungu alichungulia kutoka juu mbinguni atazame kama kuna mtu mmoja mwenye akili angawa atamtafuta yeye. Sasa kupitia kipindi hiki cha Dream FM jioni ya leo, yamkini pengine kupitia ujumbe huu bado kuna mtu Mungu anamtafuta huko aliko. Kwa hiyo kadri anavyozidi kufuatana nasi, ninaamini atazidi kuelewa. Hapa tunaona Yesu mwenyewe anaongea, anasema Baba awatafuta watu hao wamwabudu Mungu. Sawa, anazungumzia neno halisi, maana yake pia kuna kinyume cha kutokuwa halisi, na ndio maana pia leo tuna many pastors fake, tuna manabii wengi wa uongo, tuna mitume wengi wa uongo. Kuna baadhi ya vitu kabisa ukiashiria unaona kabisa hivi vitu hawa watu ni wapinga Kristo 100%, kwa sababu mtu wa Mungu lazima pia ujue kielelezo katika maisha yetu ya wokovu ni Yesu. Unaposoma Waebrania 2:10 inasema yeye daima siku zote alikuwa ni kielelezo katika maisha yetu. Sasa ujiulize, tunapaswa kumwangalia mtu, tunapaswa kumwangalia Yesu. Kazi kubwa ya huduma ya kichungaji ni kuelekeza watu wamjue Mungu anayesuluhisha majibu ya matatizo yao. Lakini pia leo kinyume chake ni kwamba watu wamekubali kuingiza hata gharama kubwa kujipromote, lakini lengo kudefense ule uongo. Sasa ashukuriwe Mungu, na maandiko yanasema tutaifahamu kweli nayo kweli itaweka huru. Unaposoma Yohana 8:32, maana yake mtu anapokuwa haijui kweli, maana yake anakuwa ni mtumwa wa hayo mafundisho ya uongo. Hiki kitu kinasikitisha na kinastajabisha. Lakini pia jiulize, huyu mwanadamu anakuwa na ugumu kiasi gani wa kuweza kuelewa haya? Biblia iko very open, sio lazima uende Bible school, lakini kuna baadhi ya vitu ukisoma unaona kabisa vinatoa maelekezo. Sasa hapa pia tunaona Yesu asema Baba bado awatafuta watu kama hao wamwabudu, maana yake wameshindwa ku experience kama Mungu yupo. Kwa hiyo leo, na ndio maana pia nafika hatua unakuta mtu bila yamkini pengine imani fulani ya viambatanisha hawezi akafanya jambo fulani. Sasa hizo zote ni dalili na ni element za uganga wa kienyeji, kwa sababu kumbuke kwamba Mungu ana principle zake.
Kwa hiyo Mungu atusaidie kwa kizazi hiki tulicho nacho. Sasa jambo la msingi ambalo pia tunapaswa kulielewa,
Hawezi kuonekana. Biblia imeandikwa hivi na kutoa maelezo kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 11 mstari wa 7. Anaongea maneno anasema hivi, je, waweza? Anasema hivi, je, waweza kuvumbua ukuu wa Mungu? Pana swali pale. Asema, je, wewe mtu waweza kuvumbua ukuu wa nani? Ukuu wa Mungu. Lakini pia asema hivi, waweza kufikiria upeo wa huyo mwenye enzi. Mwenye enzi maana yake anayemiliki vitu vyote. Ukirejea kwenye kitabu cha Mwanzo tunaona kabisa, unaposoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5, asema nayo nchi ilipokuwa ukiwa, Roho ya Mungu ilitulia juu ya uso wa maji. Alipoanza kutamka vitu vikaanza kuumbika. Maanake pia hata leo bado Mungu analitazama neno ili pia kulithibitisha, na ndio maana mtu akishafundishwa na akaombewa akawa anaamini, lazima lile neno litaleta mabadiliko katika maisha yake. Kwa sasa tunaona Ayubu anayathibitisha haya, asema ni juu mno kama mbingu, asema waweza kufanya wewe, asema cheo chake ni kirefu kuliko duniani wala kuzimuni. Sasa huyo ni nani? Ni Mungu. Sasa kwa nini Mungu alikuwa amemuumba mtu? Ingawa muda wetu unakimbia, nitadokeza tu kifupi sana. Hebu fikiria tu jambo hili. Mungu asema tufanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu. Kwa hiyo tunapozidi kuangalia vipengele hivi,
kuna kitu cha msingi ambacho pia sasa watu wanafahamu kukifahamu kwamba je, Mungu ni wa namna gani? Hili jambo la muhimu sana. Kuna mambo kama manne matatu. Moja, lazima pia tujue Mungu ni muumbaji wa vitu vyote. Unapoangalia kitabu cha Nehemia sura ya 9 mstari wa 6 tunaona maandiko haya. Asema Ezra akasema, wewe ndiwe Bwana wangu pekee. Asema wewe uliyefanya mbingu, mbingu za mbingu, pamoja na jeshi lake lote la dunia na vitu vyote vilivyomo. Anasema bahari na vitu vyote vilivyomo, nawe unavihifadhi vitu hivyo vyote, na jeshi la mbinguni la kusujudia wewe.